Mambo vipi mfuatiliaji na mdau wa michezo? Bwana, tumefika eneo la Tabata na tumekutana na mchambuzi wetu. Leo tunataka atupitishe kidogo katika hatua ambazo zimefikia hizi timu mbili Simba na Yanga wanakwenda kushiriki CAF Confederation. Makundi tayari yamepangwa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa kabisa.
Bwana, mimi nataka unipitishe kidogo katika jicho la kichambuzi hapa. Tunaona Simba Sports Club pamoja na The Young African wamepangwa katika makundi. Makundi haya kwa jicho lako la kichambuzi unaionaje? Tuanze na The Young African.
Yes, makundi yako vizuri sana. Yanga Sports Club wapo kundi D, kundi ambalo linajumlisha timu nne. I mean National Al Ahly ndio yuko poti A, ndio anaongoza katika kundi lao. Belouizdad timu kutoka Algeria wapo wa pili ambao ni poti B. Yanga Sports Club wapo nafasi ya tatu kwenye kundi lao ambako ni poti C, pamoja na FC Medeama ambao wanashika nafasi ya nne ni poti D. I mean National Al Ahly, namuongelea Medeama, namuongelea Belouizdad pamoja na Yanga Sports Club. Nini maana uzuri wa kundi hili? Kundi hili ni zuri kwamba timu zote ambazo zinakutana ukiachana na National Al Ahly, hizi zote tatu zinachuana kidafu. Kwa hiyo katika karata ambayo inaenda kupigwa katika grupu hili, National Al Ahly tunamtenga, tunamweka peke yake. Hawa watu watatu, I mean Belouizdad, Yanga Sports Club na Medeama, ni nani ambaye anaweza kaja kuigombania nafasi ya kwenda na National Al Ahly? Japokuwa kiuhalisia kwenye mpira chochote kinaweza kikaenda kutokea, ila on paper hawa watu watatu ndio wanaweza kwenda kugombea nafasi ya nani ya kwenda robo finali pamoja na National Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga Sports Club hana ugeni na hizi timu kwenye makundi. Ana mwaka tokea imeanza kuitwa klabu bingwa Afrika, Yanga hajawahi kushiriki, ila miaka ya nyuma alishawahi kushiriki katika hii hatua ya makundi, ila tokea imeanza kuitwa klabu bingwa Afrika Yanga hajawahi kushiriki. Ndio mara ya kwanza Yanga anaenda kushiriki, lakini National Al Ahly anakuja kukamatwa, anakuja kufunga goli geni kabisa linalofungwa kwa diving head. Hiyo kwa Yanga na National Al Ahly washakutana sana. Yanga na FC Medeama wamekutana msimu 2016 nadhani katika ardhi ya Tanzania, wanatoka moja moja, wanaenda ugenini. Yanga Sports Club anafungwa goli tatu katika ardhi ya Ghana. Yanga na FC Belouizdad hawajawahi kukutana. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga Sports Club anatakiwa kuzichanga karata zake vizuri katika hizi hatua za makundi. Jinsi ambavyo unachanga karata zako vizuri ndio unavyopata nafasi ya kwenda kusonga mbele. Kwangu mimi nawapa nafasi Yanga ya kusonga mbele pamoja na National Al Ahly, kwa sababu Yanga hadi sasa hivi amekamilika kila idara. Yanga hadi sasa hivi katika hii michuano ya CAF anapambana vizuri, anapata ushindi ugenini, anapata ushindi nyumbani. Kwa hiyo kwa Yanga karata ambayo anaitumia katika msimu huu kuelekea katika hili kundi lao, Yanga anahitaji pointi 13. Pointi 13 ambazo anazihitaji Yanga anazifuata vipi? Yanga inabidi apige mahesabu ya pointi 6 kutoka kwa Medeama, ambako katika hilo kundi timu zote hizi tatu majanti wanataka pointi 6 kutoka kwa Medeama. National Al Ahly anahitaji pointi 6 kutoka kwa FC Medeama, FC Belouizdad anataka pointi 6 kutoka kwa huyu Medeama na Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga karata yao ya kwanza inabidi azipate hizi pointi 6 za Medeama. Akizipata pointi 6 za Medeama inabidi azipigie mahesabu pointi 4 za FC Belouizdad. I mean ashinde Taifa, achukue pointi 3, aende ugenini akafe kiume, akatafute sare. Achukue hizi pointi 4 ambako kiujumla na hizi pointi 6 pointi 10. Akitoka hapo Yanga Sports Club aje kushinda uwanja wa Taifa against National Al Ahly, apate pointi 13 huko ugenini, akienda kufungwa sawa. Katika hili kundi D ambalo Yanga Sports Club yupo, mnyonge wa kundi ambaye yupo kundi D ni FC Medeama. FC Medeama hawa na rekodi nzuri. Ukiangalia katika ukanda wa Afrika Magharibi, hizi timu ambazo zinatokea huko hazijawahi kuwa na historia nzuri katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Hizi timu ambazo zinatokea katika ukanda wa Magharibi uwaga asili yao wanawekeza kwa wachezaji wao kucheza Ulaya, hawaje kuwekeza katika vilabu vyao. Ndio maana katika ukanda huu klabu ambayo iliweza kufanikiwa kufanya vizuri ni FC Enyimba ambayo inatokea Nigeria, lakini nje ya Enyimba hakuna klabu nyingine kutoka Afrika Magharibi ambayo ishawahi kusumbua katika ukanda huu kwenye ngazi ya klabu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo huyu FC Medeama ndio kibonde katika hili kundi. Kwa hiyo Yanga Sports Club katika mahesabu ambayo inabidi yapige ni kuchukua pointi za nyumbani na ugenini kupitia huyu FC Medeama. Advantage hiyo alipata Simba Sports Club msimu uliopita. Katika makundi msimu uliopita Simba alikuwa yuko na Raja Casablanca, alikuwa yuko na Horoya, Alikuwa yupo na hawa watani zetu wa Uganda, nani hao?
Vipers.
FC Vipers. Kwa hiyo mahesabu ya Simba japokuwa alipoteza kote, lakini pointi 6 ambazo alizipata kutoka kwa Vipers ndio zilimfanya Simba kusonga robo finali, kwa sababu hao Horoya hawakupata pointi 6 kwa Vipers. Walishinda kwao, lakini kwa Vipers walienda sare. Kwa hiyo Yanga Sports Club, kitu cha kwanza ambacho kitamsaidia kwa yeye kuangalia nafuu ya kuweza kufuzu katika kundi hili ni kuchukua pointi 6 za FC Medeama.
Ukilitazama kundi la Young African unakuja kugundua kitu kimoja kwamba Belouizdad pamoja na Al Ahly ni wamekuwa sasa hivi ni kama majiant, ni majiant pia. Huoni kama ni kuna ugumu kiasi fulani kwa Young African na ni mara ya kwanza kwao, ni kama mara ya kwanza kushiriki mashindano haya?
Yes, kama ulivyosema ugumu upo. Hawa FC Belouizdad ni majiant kweli huko katika ligi yao ya Algeria. Hawa National Ahly, unapomwongelea National Ahly ndio baba wa mpira wa Afrika. Unapoongelea National Ahly ndio unapoizungumzia kafu yenyewe. I mean hawa National Ahly ndio wameishika kafu. Hawa National Ahly ndio wameishika soka letu la Afrika. Kwa hiyo kwa Yanga advantage ambayo tunayo, Yanga hivi tunavyozungumzia sio mnyonge tena. Hivi tunavyoongea na Yanga, Yanga Sports Club ndio mwanachama ambako fainali ya shirikisho msimu uliopita Yanga alicheza na FC Alger akafungwa.